Jesus.
Ndio sitaacha kurudia kila saa.
I'll never forsake repeating.
Ndio Bwana Yesu akasema katika Yohana 14,
That's what Jesus said in John 14.
lolote muombalo,
Whatever you pray,
mkiomba lolote kwa jina langu, Baba Mungu atalifanya ili yeye atukuzwe.
when you pray anything in my name, the Father God will make it happen for him to be glorified.
Amen.
Amen.
Anasema mkiomba lolote kwa jina langu, mimi Yesu nitalifanya, Baba Mungu atukuzwe katika mwanawe Yesu.
He says, when you pray anything in my name, I, Jesus, will make it happen. The Father God to be glorified in the Son Jesus.
Mhubiri hayuko pale, pastor hayuko pale.
The preachers know they're inclusive. The preachers know there.
Mungu atukuzwe katika Bwana Yesu.
God to be glorified in the Lord Jesus.
No pastor, no bishop.
No preacher. Hamna askofu.
Wewe watembea wajiona wewe ni wa kushangaza.
You are walking feeling you're wonderful.
Hata ukahapo pamoja na ndugu wengine wajisikia wewe si kama yule.
Whenever you sit with your colleagues, you feel you're not the same like them.
Wajisikia wewe ni wa miujiza.
You feel you're of miracles.
Wa miujiza ni Bwana Yesu, si wewe.
Of miracles is the Lord Jesus, not you.
Wewe ukawekwa kwa mizani ya Bwana Yesu.
Should you be weighed in the scale of Jesus?
Una makosa mengi chungu nzima.
You have so many transgressions in plenty.
Mtu huyu kilichomfanya apate mema ni imani yake kwa Bwana Yesu.
This person, what made him get good things is his faith to Jesus.
Ulimwambia maneno ya Yesu na akayaamini.
You told him of Jesus, and he believed in them.
Si kwa utakatifu wako huyo amepona, ni kwa imani yake kwa Bwana Yesu.
Not through your holiness. It is by his faith to Jesus.
Wewe umeongoza mtu ameokoka, wajihisi ni kwa sababu ya utakatifu wako, si kwa imani yako wewe, ni kwa imani yake yule mtu.
You've got one to salvation. You feel because you are holy. Not by your faith. It is by his faith.
Umemwaminisha Bwana Yesu.
You've made him believe in Jesus.
Ndio wengi hupoteza karama zao.
That's why many lack their gift.
Hallelujah.
Hallelujah.
Poteza karama zao.
They lose their gifts.
Ndio baba missionary alikuwa hapa anasema, mimi nasikiliza hata mtoto mdogo.
The father missionary used to say, I can even listen to a young child.
Namsikiliza mimi.
I can listen to him. What is he saying?
Anasemaje huyu? Anasemaje?
What does he say?
Anasemaje ndugu?
What do you say, brother?
Ah, kazi mafanya mngefanya hivi na hivi.
Okay, this work you are doing this way and this way.
Anajifunza kwa kila mmoja.
He's learning from everybody because he doesn't justify himself.
Maana hana kujihesabia haki. Ndio ukaona akituombea tunapona mpaka kesho.
That's why you saw he prayed for us and we got the healing.
Maana alimwamini Bwana Yesu.
Because he believed in the Lord Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tusomee Mhubiri hiyo 8, Mhubiri 7:20.
Read for us Ecclesiastes 7:20.
Ndio mimi usema yeye Mungu nisaidie.
That's why I normally tell God, help me.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hata mwingine akapiga simu.
One call.
Haya, ulipoomba nikaona hili, namwambia Mungu nisaidie.
Okay, when you prayed, I saw this and this.
Dada mmoja
One lady,
msichana
a girl,
alikuwa mjamzito.
she was pregnant.
Akaenda kwa wataalamu akamwambia,
She went to the experts. They told her, now you, things are not okay.
sasa wewe mambo si mazuri. Vipi?
How is it?
Wewe sasa ni tuende kule Tete.
Now you, we need to go this side.
Akasema niacheni kwanza nirudi nyumbani.
They said, leave me to go back home first.
Uchungu kama umechacha ndio nitarudi.
If the labor pains are extreme, I'll come back.
Lakini mimi ni imani yake hiyo.
But that was her faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Niacheni kwanza niende, utakapokuwa umechacha nitakuja.
Give me space, I go. When it will be extreme, I'll come back.
Akaja akangoja, akangoja.
She came and waited and waited. What?
Mpaka hapana.
Till she got to the end.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kwa sababu ni imani yake, anaamini Mungu anaweza.
But because he has faith, she believes God is able.
Haleluya.
Hallelujah.
Kapigwa simu sasa, mambo hapa hapana, si mazuri.
She called now, things are not okay here. Things are not right.
Oh, maana tangu juzi mpaka leo.
Because from the other day to date, so, no.
Kwa hivyo mwambie aiteni mzee wake, yeye ndiye mwamuzi.
We say, call the husband to come.
Haleluya.
Hallelujah.
Atapeleka wapi? Atapeleka wapi?
Wherever he'll take her.
Lakini kumbe huyu mwenyewe ana imani.
But yet herself, she had faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Alipoenda mpaka kule, hata sasa ameambiwa hakuna lingine hapa.
When she went there, now she has been told there's no way.
Hapa sasa hakuna lingine, ni theater.
Now there's no any other way to be, you need to be operated now.
Sasa wameingia huku kutayarisha, huku pumzi ikaja vu.
Now they've got to prepare themselves. Now the breath came.
Mimi nilikuwa nimesema, Mungu wa mama mwanzilishi, Mungu wa missionary, wewe ni Mungu
Now I had said God of the founder mother, God of missionary. You are God
usiyesimama kinyume na neno lako.
who is not contrary to your word.
Haleluya.
Hallelujah.
Na dada huyo ambaye ameng'ang'ana tangu juzi mpaka leo,
And this sister who has tried from the other day,
na hizo hali za kuwa hata angekuwa ameenda tangu kitambo, ni kuonyesha ana imani.
and maybe to show she has faith, I told God of missionary,
Mwambie Mungu wa missionary, dhihirika wewe sawa sawa na imani ya dada,
prove yourself according to the faith of that lady.
kuonyesha huyo anaamini neno lako.
To show that one, she believes in your word.
Wameenda huko wanatayarisha, huku pumzi ikaja vu.
They've gone preparing, the breath came.
Hata wanakuja, kichwa ndicho hichi, mwana huu analia.
They are coming, the head is out. The child came out. He's crying.
Haleluya!
Hallelujah.
Na ni mara ya kwanza walioana juzi.
And that was the first they were married recently.
Haleluya!
Hallelujah.
Kinachofanya kazi ni imani ya mtu.
What is working is somebody's faith.
Kwa imani yake akaona muujiza huo, kwa imani yake.
By her faith, she saw a miracle. By her faith.
Haleluya!
Hallelujah.
Tukamwambia tukuza Mungu, sisi ni wanadamu, sisi wanadamu.
We told her, glorify God. We are human. Human beings.
Kwa hivyo Mungu wetu ni yule jana, Yesu Kristo ni yule jana, leo na milele na milele na milele, hajabadilika.
So, our God is the same yesterday. Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever. He'll never change.
Tusomee hapa 7:20.
Read for us. 7:20 Ecclesiastes.
Lakini watu wajuaji wa kujihesabia haki, hesabia haki.
But people are too much. People justify themselves.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee.
Read for us.